Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Miongoni mwa watu akiwataja ambao wameenda kwenye klabu ambao yeye hakupendezewa nao ni pamoja na wewe. Ni
Mimi sijui, lakini Magoma na haki gani ya kuzungumza uhalali wangu Yanga? Anaupata wapi? Mimi nimezaliwa Yanga. Mimi nimezaliwa Yanga, Yanga yani ile Yanga nazaliwa mimi niko Yanga. Baba zangu tumeshinda ubingwa mara 30. Familia ya Manara contribution yake kwenye hiyo makombe 30 haipungui mara 15. Katika makombe 30 mara 15 contribution ya familia ya Manara. Haiko familia yoyote Tanzania iliyo contribute zaidi kuliko sisi, kwa maana ya familia. Wameshinda wakiwa wachezaji, wameshinda wakiwa makocha, wameshinda wakiwa viongozi wa Yanga. Wamesahau Yanga, tuna Manara alikuwa kiongozi, shaikuwa kocha, baadaye akawa kocha msaidizi. Wameshinda wakiwa wachezaji. Tuna trophies 15. Anaelekeze mtu anakaa Mbwinde Yanga anajua sana. Hawa ni watu ambao wapo tu siku zote, wao ni migogoro tu. Na alijaribu wakati ule kufanya hiyo attempt kwa kushirikiana baadhi ya watu, na ilikuwa kwa kampeni kubwa ya wachambuzi, wakawa wanatengeneza mpaka mabango feki, lakini sasa hivi wanamfuata Hersi. Hawamwezi, haondoki pale, haondoki. Hatuingilii maamuzi ya mahakama, lakini hii ni klabu ya watu, hii ni klabu ya watu.
Haiwezi kuleta mpasuko.
Yaani Magoma eti mpasuko Yanga, nyinyi mna kichaa, mmerogwa wewe mkenge. Magoma yule. Unajua Yanga Afrika unaisikia. Si basi tukaikuta Yanga leo hii na ustaarabu. Yanga kweli kweli yule hata angesema. Kwanza alikuwa wapi? Mimi mbona mimi nimekuwa nyumba tatu kutoka Yanga. Yeye alikuwa anakaa wapi? Yanga ipi alikuwa anaenda? Mbona mimi yake nimekuwa Yanga. Nyumba ya Yanga hii, nyumba ya kwanza, ya pili, unahesabu manani tu makuti na madebe. Alikuwa wapi? Anaelekeza nyie ambao wageni wadogo hamjui kitu. Mimi hawezi kunieleza chochote yule. Haijui Yanga wala hajaitumikia Yanga. Yeye kazi yake ni migogoro tu. Akipata mgogoro wa Haji Manara kamaliza wa Manji. Akitoka kwa Manji anakuja kwa Ghalibu. Akitoka kwa Ghalibu anakuja kwa Hersi. Mwambie Hersi kaa kimya. Kaa kimya. Wewe ndio rais wa klabu hii. Na najua nyuma yake yule yuko nani. Tunamjua. Wengine wako ndani ya Yanga, wamevuliwa udhamini. Yule hana uwezo wa kulipa kodi ya nyumba, anaweza kalipa wakili. Kodi yake hana uwezo nayo. Anaweza kalipa wakili. Tunamjua yuko mtu ameondolewa katika udhamini na mfuga. Tena mfuga leo tu mpaka kesho. Achia achia watu wanaichezea klabu ya watu, hii tumekaa kimya, klabu ya watu nakaa kimya. Yanga ukichezea umechezea nchi. Ukigusa Yanga umegusa maslahi ya nchi.
Matamko yake labda hayawezi kuwateteresha
Tamko gani?
au ambayo amelisema hayawezi kuwateteresha.
Lipi? Hivi wewe bana wewe, yule ni chale, anafanya uchale. Yule ni chale kama machale wengine. Tuweze kuteteshwa Magoma kweli Yanga Afrika? Magoma, Yanga hii, hivi nyinyi Yanga mnaijua? Aje atike na Yanga. Mie Yanga kuliko yeye kwa sababu mimi nimezaliwa pale, wazazi wangu wametumikia. Tuna trophies 15 brother katika 30. Zile 30 tunazotamba nazo basi 15 zina mchango wa Manara family. Da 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 deki afu anazungumza yes yako. Mimi nani kwenye Yanga? Mimi nani? Mimi nani? Mimi ndo mwenye Yanga. Mimi ndo mwenye Yanga. Tuna mchango binafsi. Ni basi tu nchi yetu hii haiheshimu watu mpaka wafe. Takiwa kuona mnara papa. Manara family. Yes, 1568 ubingwa wa kwanza Yanga Kitwana Manara yupo pale. 69, 70, 71, 72. Sande na Kitwana wamo 74, 81. Kocha msaidizi anakuwa Kitwana Manara 80, 80, 87 sijui. Yuko na Mwinda pale. Bado akawa kiongozi, katibu mwenezi miaka. Bado nikaja mimi. Wewe unaizungumzia Yanga gani Magoma wewe?